Hatuna uaminifu wa kitu chochote katika maisha yetu. Na ndio kitu kilichokosekana, uaminifu, faithfulness. Tunazungumza juu ya uaminifu katika ndoa, na kiapo cha ndoa anasema nitakuwa mwaminifu mpaka kifo kitakapotutenganisha. Uongo. Hata we mwenyewe unajua jinsi ambavyo haukuwa mwaminifu katika ndoa yako. Sina hesabu ya wanaume uliotembea nao baada ya ndoa yako ni wangapi, na sina hakika ya hesabu inayotosheleza baada ya kuapa hapa wanawake uliotembea nao hawana idadi, na nafsi yako ni shahidi. Hebu hesabu kidogo. Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako Mungu Baba, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Ahadi ya kipaimara na ubatizo. Hebu tafakari kidogo. Umefanya mauzauza mangapi ya dhambi na ulimwambia Mungu kwa uaminifu hapa mpaka nitakapokufa? Wapo watu ambao wanatembea na viapo vya uaminifu, wachungaji, mapadri, masista, watawa, maaskofu, wabunge, mawaziri, majaji, mahakimu, maadvocate, wanasheria na wengine wengi ambao wana viapo, madaktari, manesi wana viapo. Ni wangapi ambao wamesimama katika uaminifu wa viapo vyao? Ukiwa ni daktari au nesi au mchungaji na wengine wenye viapo, mnaweza mkatafakari hayo mioyoni mwenu.